Leo tumekuja Mbagala. Sasa kabla sijataka kuyazungumza ambao nilikuwa nataka nizungumze, wanasema anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Kwa hiyo matatizo ya machinjioni wanayajua wenyewe wana machinjioni. Nadhani Mheshimiwa DC ungetuongoza kabla sijazungumza, basi walau tungewasikia wananchi wenyewe wa machinjioni wanasemaje, ili basi na mimi niweze kuwapa salamu zingine. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri ametupa nafasi sasa tuzungumze. Naomba mnyoshe mikono, alafu pewe nafasi muulize la kuuliza. Mzee wangu karibu.
Unashika popote. Jina langu Mohamed Ibrahim Hamisi Golegole. Mimi ni mwanachama wa DAWASA, lakini mpaka kufikia hatua sasa hivi ilibidi niamue kabisa kuacha maji ya DAWASA, sababu imekuwa ni usumbufu na ni kero moja kubwa. Wao wenyewe wanasema wanataka kutuhudumia, kumbe wanataka kutuumiza. Hakuna maji sasa hivi hapa, na kwa ushahidi waziri umefika hapa, kisima kile sasa hivi ndio walivyofunga maji pale. Sikuelezi uongo, pale wamekuja kufunga bomba hivi sasa hivi, na mimi ndio mtumiaji mmoja wa pale. Maji kule yakianza wanafungua saa 2, saa 4 wanakata maji. Kuna vijana wetu wanafanya kazi mjini, maji wanapataje? Mimi nilikuwa nawahudumia pale mpaka saa 5 usiku. Ili nini? Ndugu zangu wapate maji. Wote hawatimii kuwa na mabomba majumbani, si kweli. Lakini hapo hapo kuna utaratibu wa kuzidishiwa bei, kitu kuitwa bili. Kila unavyolipa unaambiwa bado 200,000, bado 150,000, na hapo hapo unakuja unakatiwa maji. Hivi ninavyokuambia Mohamed, mimi wamesoma tarehe 12 ya mwezi huu wa 9, tarehe 17 wamekuja kukata maji, nadaiwa bili. Na ushahidi kamili, ulipaji wangu nilipangiwa kule kule kwamba nenda kalipe katika sehemu kama hii na hizi. Hizi ndiyo karatasi ambapo mimi nalipia kule toka nimeanza mzigo huu wote wa DAWASA. Nini tufanye sasa? Bora alichokizungumza mwenyekiti kwamba kile kisima chetu kirudishwe, tuikihudumie sisi wenyewe. Kama kuna mwenzangu atakenibisha, basi mimi naishia hapa.
Nilikuwa nataka meneja hapa wa nani wa Mbagala, hem njoo mara moja.
Kuna kizimba cha maji kiko mkabala na tenki hapo, kilikuwa kinahudumia wakazi ambao hawana huduma majumbani, na kilikuwa kinaendeshwa na mmoja wetu hapa, lakini ile kizimba muda unakwenda kinatengeneza deni, na haya madeni tunapoyaweka kwenye mfumo ni madeni ya serikali. Kwa hiyo tulikata maji, tulifunga hapo hicho kizimba kwa sababu deni lilikuwa linaendelea kukua na halikuwa na mtu ambaye analipa. Kwa sababu leo tulikuwa tuna shughuli hapa, hatuwezi kukaa bila maji. Kwa hiyo ndio maana tumerudisha huduma kwa siku ya leo.
Haya, nitakuhoji tena. Swali la pili, kabla mtu hujamkatia maji, nini kinachotakiwa kufanyika?
Kabla ya kumkatia mteja maji, tunamtaarifu kwamba mteja, kuna bili tunakudai.
Haya mzee, ulitaarifiwa kama unatakiwa ukatiwe maji?
Mimi mzee sikutaarifiwa kwamba kesho tunakuja kukata maji. Kama nilivyokuambia, mimi hao watu waliokuja kukata maji wakati niko huko majangwani nafanya shughuli zangu, walikuja na mtu ambaye anayepita Kisoma, mimi sipo. Sasa walipofika walinipigia simu, bwana unadaiwa. Nikauliza shilingi ngapi? Wakaniambia unadaiwa 130,000. Nikaambia nimezisikia na niko tamaa kulipa. Lete hela yetu. Nikaambia mimi hapa sina. Basi tunakata maji. Sasa ya kwao mimi nifanyeje? Kaambia kateni, mimi nitakuja ofisini. Wewe unakuja ofisini unakuja kufanya kazi gani? Sasa mimi ofisi yangu iko wapi ya kwenda kulalamikia? Kama sikwenda ofisini na naambiwa nisiende ofisini, maana yake kubwa ni nini? Lakini sikubisha, nilikaa, wao wamekata maji na mimi nilikwenda pale.
Nilivyokwenda niliwakuta viongozi hao waliokuja kata maji. Na kwa jina nitakutajia, sikufichi, mimi sasa hivi na miaka 80, siogopi kupigwa wala kufa. Kuna kiongozi anaitwa Maga ndio aliyekaja na ndio nilimkuta yeye, na kwa ushahidi iko karatasi hapa.
Anaitwa Mage.
Anaitwa Mage.
Mage iko wapi?
Hapa Mbagala.
Mage iko wapi?
Na ndio alikuja.
Mage iko wapi?
Mimi macho sioni kama yuko Mage hapa ni.
Ndio, yuko wapi sasa?
Na karatasi zangu wazee ni hizi hapa, hizi zote nilizochukua ni nataka niache hapa, sio ubomu hizi.
Mimi nasema. Hebu subiri, subiri. Vete. Vete.
Hizi ni listi ambazo nalipia.
Mimi taarifa ninazozipata kupitia vyanzo vyangu hapa, mzee anauza maji. Hebu eleza vizuri, si unamfahamu huyu ni mteja wako?
Mzee Golegole mimi ninamfahamu. Nilifika nyumbani kwake nikamhoji mimi mwenyewe kwamba utaweza kuendesha hili bomba kwa sababu unauza maji. Unaweza ukatoka watoto wakauza maji alafu bili ikawa kubwa. Mwanzoni akasema hapana, sitaweza. Baadaye akaniita akasema nitaweza, niacheni niendelee. Kwa hiyo imekuwa ni deni la muda mrefu kwamba analilipa, na tulimpa option. Amekuja aliyemtaja Margaret ninamfahamu, tumempa mpaka option ya kulipa 1000 moja kwa siku. Taratibu lile deni tulimalize na tumemrudishia maji Mzee Golegole.
Sababu nikueleze, sababu mwenzangu kasema na nimalize. Kweli walipouchukua mradi huu kutoka nani hapa Bwendeni hapa, sisi pale tulikuwa tunauza maji, lakini kwa kupitia katika chama chetu, na ilikuwa kunalipwa kama kawaida. Sasa walipokuja kutoa maji, si maji hakuna ya kunywa. Sasa tuyafate wapi maji? Ni kweli nilimfuata, nimwambia bwana tuwekee maji, utayaweza? Nikamwambia ndio nitayaweza, kwa sababu nikiwa nina uhakika kwamba mimi
Nani sasa huyu alokufuata ukakuuliza?
katika hao aliyekaja, kwa sababu mimi kama ni huyo, mimi macho sasa hivi sioni, miaka yangu 80, siwezi nikamnakili kwamba alikuwa huyo au mwingine.
Si ndo huyu?
Umenielewa bana? Kweli waliweka maji pale, ilikwenda mpaka ikafikia hatua nikaletewa bili karibu 300,000, na nilikwenda kulipa 300,000 hiyo kwa mkataba, karatasi zenu hizo hapo. Niliambiwa lipa nusu nusu.
Mzee unataka nini?
Hiyo kauli ya kuniambia kwa nini unauza maji, niliwajibu sawa, mimi ninauza maji, lakini si kama ninauza kwa kukusudia, kwa sababu kuna jirani zangu pale.
Mzee Golegole. Mzee Golegole, twende vizuri.
Naam, twende.
Wewe ombi lako unataka nini?
Ombi la kwangu mimi.
Kwa sababu unapotumia maji ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, ni haki, na umepatiwa maji, lakini usisahau nawe una wajibu wa kulipia maji.
Ndio. Ndio.
Wewe unadaiwa laki na, si ndio?
Sawa.
Lakini haujaimaliza, umelipa kiasi, nao pia wamekurejeshea maji.
Na mkataba wetu sio huo.
Upi?
Wala nilipe nusu nusu, na mimi nusu sijakataa kulipa, na kwenda kulipa, kwa sababu hata hizo 300,000 nililipa kwa mfumo.
Sasa unataka nini? Unatakaje?
Nataka nilipe nusu nusu, sio uwezo huo wa kusema kwamba ikiwa 300,000 ulipe 300,000 huna deni. Hiyo serikali haidaiwi.
Kwa hiyo unataka kuweka utaratibu.
Sio nataka kuweka mimi kulingana na hali ilivyo.
Sasa huyu ndio kiongozi wako kwenye eneo lako.
Ndio.
Hayo ni makubaliano yenu. Mmenielewa vizuri?
Sawa.
Na ndio ameyafanya hayo kwamba wewe unadaiwa kiasi gani?
Sasa hivi ninachodaiwa sasa hivi 20,000 tu.
Unadaiwa 20,000. Ulikuwa unadaiwa kiasi gani?
Ilikuwa nadaiwa kiasi gani? 130,000.
Umelipa shilingi ngapi?
Hiyo sasa hesabu utaifanya wewe. Miaka yenyewe kama hivi sina kisomo.
Kwa sababu deni hukulimaliza.
Deni ndio sikulimaliza, lakini ahadi yetu sio ahadi.
Umelipa kiasi, si ndio? Lakini wao wamekurejeshea maji.
Wameregesha maji kwa ubishi wangu mimi kwa sababu ni haki. Mimi ninywe maji, wamekuja kukata maji, mimi sina maji.
Sasa hebu nitwende vizuri kidogo tu.
Twende tu.
Hivi mzee Golegole, gari ambayo hata kama mpya, kama haina mafuta hata lita moja, gari hiyo itaenda?
Na kweli haiendi. Mimi kama sina maji pale nitapata uhai.
Sasa Vivyo hivyo, yani wewe mzee Golegole ambaye ni mtumiaji maji na hawa DAWASA ambao wanatoa huduma ya maji ni sawa na mfugaji na mkulima.
Ndio. Sawa. Iweje?
Ukitaka wali mtamu uwe na nyama.
Sawa.
Nyama inatoka kwa mfugaji, wali unatoka kwa mkulima, mnategemeana. Kwa hiyo lazima utoe pesa kidogo utoe ili mamlaka iweze kujiendesha.
Kunyang'anyana. Kunyang'anyana. Sijakataa kutoa. Kadiri walivyonipangia na ndivyo ninavyokwenda. Sasa majukumu yanazidi tofauti. Yaani bila taarifa unakuja kukatiwa maji.
Kwa sababu hoja hapa ni taarifa. Nakumbuka umezungumza kwamba umepewa taarifa kwa maelezo yako kwamba nimepewa taarifa, alafu kesho kutwa wakaja wakakata maji.
Kuwaje? Siku hiyo ambapo mimi niko huko, huyo Mage alivyokuja, walivyotaka hela yao hapo hapo, kwa sababu mimi wameshanipa utaratibu wa kwenda kulipia sehemu. Umenielewa? Mimi nako kwenda kulipia kule, saa zile mimi hela sina. Waliniambiaje? Tunataka hela yetu.
Swali, wewe unauza maji, wanokuja kutumia maji wanalipa hawalipi?
Wanakuja kutumia maji, wanalipa.
Basi eka utaratibu mzuri.
Utaratibu, ngoja nikueleze utaratibu mimi nimeweka kwamba ninatumia hiyo hela na natafuta hela sehemu nyingine nalipa. Sijakataa. Hiyo hapa listi.
Sasa wewe unapata faida, unapata hasara.
Hamna faida.
Sasa kwa nini uendelee kuuza maji kama unapata hasara?
Hilo huko wala huko tusiende. Nauza maji kwa sababu pale ninachotaka chanzo cha kunywa yale maji. Mimi pale sina uwezo wa kwenda kununua sehemu nyingine wakati bomba limepita uwanjani.
Mimi nimekuuliza swali, unauza maji unapata faida, unapata hasara.
Hamna faida, ni hasara.
Sasa kama unapata hasara, kwa nini uuze?
Nataka kunywa.
Basi uendelee kunywa, usiuze. Golegole oye! Golegole safi.
Safi sana.
Haya. Poleni sana.
Mimi naitwa Mohamed Ibrahim Hamisi Golegole, mkazi wa hapa Charambe Machinjioni A, lakini ni mzaliwa wa Milola Lindi, kabila Mwela.
Tunaona Mheshimiwa Waziri amekupatia pesa kwa ajili ya kumaliza deni hilo. Je, utaendelea kufanya biashara ya maji au?
Nitaendelea kufanya biashara ya maji, sio kwamba na kipato sana, hapana. Kuna ndugu zangu walionizunguka hawana maji, na hapa visima vyote vimeshafukiwa. Sasa kuna wengine wafanyakazi wanarudi saa ngapi? Wanarudi saa 5 usiku, lakini mimi pale nakaa mpaka saa 7 ili kuwasaidia wenzangu, kwa sababu maji wameshakata mumo wote, hamna maji. Sasa wale wanaorudi saa 5 usiku maji wanapata wapi? Na maji ni muhimu.